Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu tuweze kupata nafasi hii ya kuweza kujifunza neno lake. Mungu wetu anatupenda na ndio maana ametupa hii neema ya kuwa anasema nasi ili kututia moyo na kututia nguvu na kutufanya tuweze kusimama imara zaidi katika maisha yetu hapa duniani huku tukimtumainia yeye Mungu. Na leo hii ametupa somo linalosema kwamba usiumie pale unaposhindwa. Jina langu ninaitwa mtumishi wa Mungu Winfrida Vitus. Naomba uwe nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini kabla hatujaendelea mbele, basi tumuombe Mungu ili ahusike katika nafsi zetu na katika mioyo yetu kupitia somo hili ambalo amekusudia tujifunze siku ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Tunaomba Mungu ukawe nasi tunapokwenda kujifunza neno hili, ukituongoza nafsi zetu na akili zetu tupate kuelewa vyema. Naomba unipe neema na mimi mnenaji ninapokwenda kunena neno hili, nikalinene sawasawa na vile ambavyo umekusudia kusema na yule ambaye ananisikiliza. Najua makusudi yako ni mema Mungu, na makusudi yako ni kuwaimarisha watoto wako, makusudi yako ni kuwatia nguvu watoto wako, makusudi yako ni kuwaongoza vyema watoto wako. Basi Mungu uwe pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na mapenzi yako yatimie. Amina. Kama nilipotangulia kusema hapo awali kwamba somo tulilopewa leo ni kwamba usiumie pale unaposhindwa. Somo hili limekuja kwetu siku ya leo kwa sababu katika maisha yetu kama wanadamu, kuna wakati mtu unaweza kuwa unamuomba Mungu sana na kutumia juhudi sana juu ya jambo fulani, na wewe ukitazama unaona kwamba lile jambo linakwenda kukufanikisha au kukuhamisha kutoka hatua fulani kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni njema zaidi. Lakini unaweza ukashangaa, pamoja na kuomba sana na kutumia juhudi sana, lile jambo likashindikana. Na mara nyingi watu wanapokutana na hali kama hii huwa wanaumia mioyo na wanakata tamaa. Lakini leo hii nimekuja na ujumbe huu kukutia moyo na kukuambia kwamba unapokutana na hali kama hiyo, wakati umekuwa ukimwomba Mungu sana na umekuwa ukitumia juhudi, wala usiumie moyo, kwa kuwa usidhani kwamba wewe umeshindwa, lakini ukweli ni kwamba wewe ndiye umeshinda na Mungu wako amekushindia. Lakini unaweza kujiuliza kwamba kwa nini mtumishi anasema hivyo? Ukweli ni kwamba yeye Mungu wetu anatupenda kuliko vile ambavyo tunafikiria. Na Mungu kwa kuwa anatupenda sisi watoto wake, ni kawaida ya Mungu kuwa hawezi kumwacha mtoto wake ampendaye na anayemtumainia kuingia shimoni wala kuangamia. Kwa sababu unaweza ukaifuata njia fulani ukitegemea kuwa inakwenda kukufanikisha kulingana na mtazamo wako wa kibinadamu na kulingana na mazingira yale unayoyaona yanayokuzunguka. Lakini unawezekana kuwa wewe hujui kuwa njia hiyo ina mtego mbele ambapo adui anaweza kukumaliza pasipo wewe kujua. Kwa sababu kuna mambo mengine unaweza ukayaanza yakaonekana ni mazuri tu, lakini ile njia hata kama adui hajaijua, lakini kule mbele inaweza ikampa mwanya. Sasa Mungu yeye kwa kuwa anaona yaliyo mbele zaidi kuliko sisi, akishaona kwamba ile njia unayoiendea au lile jambo unalokusudia kulifanya kule mbele linaweza likampa nafasi adui kubwa ya kukuumiza, Kwa hiyo Mungu yeye huwa anazuia, na jambo lile linaposhindikana utambue kuwa ni adui ndio anakuwa ameshindwa au amezuiwa kupata nafasi juu ya maisha yako. Na wewe si kwamba Mungu amekunyima ile haki yako. Chochote ambacho ni haki yako Mungu hawezi kukunyima. Bali Mungu anachofanya ni kukuandalia njia nyingine ambayo ni salama zaidi, au kukuongoza kwenye njia nyingine ambayo ni salama zaidi ya kukufanikisha. Ili mradi tu unachotakiwa ni kuwa ukiona jambo limeshindikana usiache kumtegemea Mungu. Na ndio maana katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 3, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Yeye Mungu huwa anatuondoa na anatuokoa katika mitego. Na kitu kinachoitwa mtego huwa si rahisi kukitambua pasipo neema ya Mungu kuhusika. Na ndio maana ikaitwa mtego. Maana yake kwamba anayekutegea huwa anajua kabisa kwamba hichi kitu au ule mtego aliouandaa wewe huwezi kuujua kwa akili yako ya kibinadamu. Na anapokutegea anaamini kabisa kwamba unakwenda kukunasa ule mtego. Lakini neema ya Mungu inapokuwa ndani mwetu, yeye Mungu anatuwezesha kuepuka ule mtego, anatuepusha. Tunaweza tusiepuke kwa akili zetu mwenyewe, bali yeye anatuzuia kwa njia zake ambazo yeye Mungu anazijua. Nikupe mfano mmoja katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 18 mstari wa 21 unazungumza juu ya habari ya Sauli alipotafuta njia ya kumuua Daudi. Maana Sauli moyoni mwake alisema kwamba nami nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi kwa mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Kwa hiyo Sauli alipendekeza Daudi amuoe mwanae, lakini alikuwa anajua kabisa kwamba lile pendekezo na masharti anayompa Daudi hawezi kushinda, lazima atauawa tu. Kwa hiyo hili jambo kwa masikio ya kawaida ya kibinadamu, mtu akilisikia anajua kabisa kwamba hili jambo ni jema, ya kwamba Sauli alipotoa hilo wazo alikuwa amekusudia mema, lakini kumbe moyoni mwake alikuwa anakusudia mabaya, ingawa mdomoni alionekana kama anasema jambo jema. Huu ni mfano mmojawapo tu wa mambo mengi ambayo hapa duniani huwa yanakuja kwa mtu kama mtego. Lakini tunachokumbushwa sisi ni kumwomba Mungu wakati wote. Na unapokuwa unamwomba Mungu katika jambo lolote, ikiwa lile jambo ambalo unataka kulifanya haliwezi kuleta mema kwako, kama wewe unamuomba Mungu na kumtumainia Mungu, ujue Mungu atalikatilia mbali, wala haliwezi kufanikiwa. Na wala wewe usiumie wala kunung'unika moyoni, bali umshukuru Mungu kwa sababu Mungu wako anakupenda na hawezi kukusudia mabaya juu yako, na hawezi kukuzuilia mema kuja kwako hata siku moja, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hakuna mtu anayemzuilia mtoto wake ampendaye jambo jema, bali umpa mema yote. Kwa hiyo Mungu hawezi kuzuia jambo jema kwako. Ndio maana katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu yeye anakusudia mema na anaangalia mbele, sio sasa hivi. Sasa sisi kwa macho yetu ya kibinadamu huwa tunaona ya sasa, kule mbele huwa inakuwa iko nje ya uwezo wetu mara nyingi. Lakini yeye Mungu, ndio maana akaitwa Mungu atuteteaye, anajua mwisho wetu utakuwaje.
Kwa hiyo yeye anaangalia mwisho zaidi kuliko kuangalia yale ambayo yako sasa hivi. Basi ninakusihi mwana wa Mungu kwamba ukimwomba Mungu umtumainie yeye, kwa kuwa yeye anakupenda na atakupa lililo jema. Ukiona amelizuia au limeshindikana, ujue amekuandalia aidha njia njema zaidi na ni nzuri zaidi, au anakwenda kukupa jambo jingine ambalo ni jema zaidi, ambalo litakufanya uwe na amani na uwe salama zaidi katika maisha yako. Basi hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuwa na mtazamo huo, mwana wa Mungu. Ukiwa na mtazamo huo, hakika siku zote utaona ni mema, na siku zote utauona ushindi, na siku zote utakuwa katika furaha. Maana kuna mambo mengine wakati mwingine anaweza akawa anakuja kwako kama ni mambo ya furaha, lakini kule mbele yakakuletea huzuni kubwa. Mungu anakupenda na Mungu amekusudia mema juu ya maisha yako, na Mungu amekuandalia mema, amekuandalia baraka, amekuandalia mafanikio, amekuandalia ushindi, na neema zote ziko juu yako wewe umtumainie. Usichoke kumwomba Mungu wala usichoke kumtumainia Mungu. Muombe Mungu akuongoze katika njia zako na katika maamuzi yako, kwa sababu hata inapotokea unashindwa mara kwa mara, usiseme kwamba labda adui amekuwa na nguvu sana. Adui hawezi kuwa na nguvu kinyume cha mtoto wa Mungu ambaye anamwamini Mungu. Mungu wetu ana nguvu kuliko nguvu nyingine ziwazo zozote zile. Na nguvu zake Mungu yeye ni zinatupeleka katika mema na kutuongoza katika mema. Basi simama sawasawa na umsikilize Mungu vile anavyokuongoza. Na wakati mwingine Mungu anapokuwa anakuongoza katika jambo jema, usipingane naye na usibishane naye. Fuata kile Mungu anachokuongoza na utashangaa, utaona wepesi na utaona mafanikio zaidi. Na Mungu yeye ndiye anayetutia akili. Maana wakati mwingine unaweza ukajikuta unapowaza kufanya jambo fulani, nafsi Mungu anasema nawe katika nafsi yako kwamba hiyo njia haiwezi kukufanikisha. Lakini unaweza kukuta mwanadamu aliye karibu na wewe anakuambia hiyo njia itakufanikisha. Sasa wakati mwingine mwanadamu anashindwa kuielewa sauti ya Mungu, anaamini mawazo ya mwanadamu zaidi, lakini huwezi jua yule mwanadamu ndani ya moyo wake anawaza nini. Sasa unajikuta unapingana na Mungu, alafu unafuata mawazo ya binadamu ambaye huyo mwanadamu ndani ya moyo wake amekusudia mabaya au amekusudia jambo lililo kinyume na vile upendavyo wewe, au lililo kinyume na haki yako, au lililo kinyume na mafanikio yako. Sasa unapokataa kusikiza sauti ya Mungu na unapofuata sauti ambayo ni ya kukupotosha, yeye Mungu kwa sababu anakupenda na anajua kwamba huelewi, anachofanya anazuia tu. Na anapozuia si kwamba adui ndio amefanikiwa. Anapozuia Mungu ni kwamba anamzuia adui, anakuzuia wewe kwenda katika njia ya adui, lakini wewe anakufanikisha katika njia njema. Atakupa lile ambalo anataka kukupa katika njia iliyo sahihi zaidi. Basi tuwe watu wa kumuomba Mungu, na tuwe watu wa kumtumainia Mungu, na tuwe watu wa kufuata mwongozo wa Mungu. Naye Mungu atatupa mema yote tunayoyatamani katika maisha yetu hapa duniani. Basi kwa maelekezo hayo machache, ninaamini umenielewa, na kama umenielewa, basi Mungu akupe neema ya kuelewa yaliyo mapenzi yake, na akupe neema ya kuelewa pale ambapo anakuepusha na mitego ya adui. Using'ang'anie njia ambayo Mungu amekuzuia au Mungu anakuepusha. Maana uking'ang'ania sana Mungu anaweza akakuacha uweze kuenda katika njia hiyo, na baadaye utakutana na madhara. Lakini Mungu yeye hawezi kukuacha hivi hivi tu, labda wewe uwe mkaidi. Lakini usipokuwa mkaidi, ukiwa msikivu, Mungu hawezi kukuacha hata siku moja, na hawezi kuruhusu madhara yawe katika maisha yako. Basi usipingane na Mungu, fuata mwongozo wa Mungu, kwa sababu Mungu yeye amekusudia mema katikati ya maisha yako. Na usiamini sana mawazo ya mwanadamu au fikira za mwanadamu. Wakati mwingine akili za mwanadamu zinakuwa zimepotoka. Muombe Mungu sana akuongoze na akusaidie kufanya maamuzi sahihi katika maisha yako.
Basi Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu anatupenda, na Mungu wetu akupe ujasiri na nguvu zaidi ya kusimama imara ili uweze kufikia yale mema aliyokuandalia katika maisha yako. Asante kwa kunisikiliza. Asante pia kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu tena wakati mwingine ili tuweze kupata neema ya kuweza kujifunza tena jambo jingine na tuweze kumwelewa Mungu wetu yale aliyokusudia katika maisha yetu, ili tuweze kuishi maisha ya furaha na amani na ushindi siku zote tunapokuwa hapa duniani. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Karibu sana. Amina.